Sasa hivi ukiambiwa Elie Mpanzu anacheza na mangapi utajua. Ukimwambia Neo Maema utajua. Au kila siku tunamsifia huyu beki huyu Rushine De Reuck mzuri, tunamsifia Kamara. Kwa nini tunazuia sana? Wanatuplace kwa nguvu, mabeki wetu wanazuia. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, tusitegemee mpira kubutua butua. Alafu tukizungumzia swala la kocha, mbona makocha wako wengi? Huyu kocha, hebu sisi ujue jambo ambalo linalotuumiza, tunamng'ang'ania huyu kocha. Huyu kocha mwenyewe anataka kuondoka, sisi tunamng'ang'ania. Hebu angalia, mtu mwenyewe anataka aondoke, alafu nyewe mnang'ang'ania. Hivi unaona adhabu anaotupa? Hii ni adhabu wana Simba tunaitaka wenyewe. Ifike wakati sasa inatuumiza, na hakuna mwana Simba yoyote anaweza kusema kwamba Simba eti na mpira mzuri.
Inawaumiza.
Tutaongopeana nini? Sasa kama unasema unajitekenya, unacheka mwenyewe. Mpira unaocheza Simba huu ni kweli wa kusema kwamba Simba tunacheza mpira mzuri? Nao tufiche? Yaani tufiche mpira huu?
Lakini mbona kwenye dabi mmecheza mpira mzuri sana?
Kwenye dabi tumecheza mpira gani? Andambwile katutuliza hapa. Kila mtu kaona Andambwile kapata jina kupitia sisi. Yaani leo hii unaje kusema tumecheza mpira mzuri kwenye dabi? Tumecheza mpira gani? Mpira ambao nani ule Kamara anachukua mpira anapiga juu, atuliza kifuani, Kibu ndo abutue. Sasa mpira kubutua butua. Kwanza sisi Simba tunacheza mpira gani? Huu ni mpira wetu wa Simba. Kwanza mimi niwaambie tu wana Simba, wana Simba wanaweza wakasema kwamba kwa nini sasa hivi tunacheza. Mimi nilikopo na maoni kwamba tumetoka katika philosophy ya mpira wetu wana Simba. Wana Simba kwa tuna mpira wetu tunacheza wa pasi fupi, pasi zinaonekana. Lakini sasa hivi hawa Yanga ndo wanapiga mpira ule, mpira wa kitabu, mpira safi kabisa. Na mimi niseme kwamba nazungumza hivi ni maneno magumu, maneno magumu wana Simba naongea maneno leo inaniuma, lakini hebu tuongee football basi, tuiokoe Simba. Kila mtu asimame alete uchawa, kila mtu asimame. Simba nzuri, tuvumiliane, Simba nzuri, Maema manini. Timu inateketea hii ndo vipi? Mnaipenda timu, mnataka kuiangamiza timu. Watu ambao wenye mapenzi ya kweli na timu, tutasimama tutasema kwamba timu mbovu, tumesajili wachezaji wabovu ili timu kesho.
Usajili mliofanya ni mbovu.
Sasa usajili unasema mzuri blaza, hebu tuongee kweli.
Si ndio kama wewe De Rock, Lushain,
Rushine De Reuck nitakwambia ndio. Kwa nini amekuja kwa mkopo? Mchezaji mzuri no doubt. Anatajia mwingine nani mzuri?
Selemani Gomez.
Selemani Gomez mwalimu. Mchezaji gani amecheza mechi leo tumemuona kafanyaje? Yaani huyu mwalimu mchezaji kwanza kwa mchezaji wangemwacha idadi. Unaweza ukaona huyo Maema, haya tumwangalie Maema. Huyo Maema mchezaji Maema, ukiambiwa uchukue Maema, uchukue na ule Washawasha. Kwanza Washawasha what a player. Lazima tuongee ukweli kabisa.
Washawasha ndo nane?
Washawasha huyu mchezaji wa Yanga huyu anahitaji Okwa, Justin Okwa ewa.
Ekua, Celestin Ekua.
Huyu ewa what a player, mchezaji mzuri tumemuona. Doumbia ndo alotuua juzi ile.
Ekua kumbe yule na Maema ni mbingu na ardhi.
Ukiuzungumzia kiukweli kabisa, ukiambiwa upewe Maema, upewe Maema, upewe na hela na, yani amfikia hata nusu. Yani sio kwamba mbadilishane na hela juu. Ekuwa what a player, ana kila kitu, ana spidi, ana tani, anapiga mashuti, kafanyaje huyu Maema?
Sasa hapo hapo nataka ni maana umesema usajili mwingi ambao umefanya sio mzuri. Usajili gani ambao unadhani maana hapo kiwango sasa kitakuwa ni kipimo ni Yanga. Unamuingiza Yanga katika usajili moja kwa moja anaenda kucheza au anapata nafasi hata kipindi cha pili?
Huyo nani mchezaji gani unazungumza?
Yaani kwenye sajili ambazo zimefanyika sasa hivi.
Ukisema kwamba Yanga kwanza
Yaani inaenda kuingia Yanga inacheza au kipindi cha pili anakuja?
nani huyo Ekwa?
Yaani kwa wachezaji wa Simba tumesema usajili wenu ni mbovu.
Yeah. Okay. Yeah. Ukisema kwa wachezaji wa Simba ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga, ukiniambia nani ni yule ule tu, ni Kibisawala.
Hao wapya, usajili mpya.
Kibisawala. Hawa wapi wa Yanga wote wanacheza. Nani ambaye utamweka benchi? Doumbia. Doumbia what a player. Ekwa nani utanambia? Pacome Zouzoua what a player. Pacome what a player. Yule mchezaji astahili kucheza katika ligi yetu hii. What a player. Nani mwingine unazungumzia? Ukizungumza nani huyu mchezaji gani? Max Nzengeli wachezaji. I say, yani Yanga wana quality.
Kumbe Pacome hastahili kucheza huko.
Pacome ni mchezaji mzuri. Sasa Pacome utamwacha vipi? Wakati Yanga wanamuuza Stephane Aziz Ki, nikasema Yanga wameondokewa na mtu, lakini balaa ambalo linaonyeshwa na Pacome na huyu Okwa, I say ni tuseme kwamba Okwa ni Azizi mpya na huyu Pacome ni mwendelezo wa mwaka jana alivyoishia. Kwa hiyo
Wamemleta mtu anaitwa Doumbia pia, AI.
Doumbia ndo katuua juzi, kwani alotuua sisi nani? Andambwile anakaba, Doumbia ndo alotuua. Kwa hiyo still kwamba tuwapongeze Yanga, wana timu imara, na kuongea ukweli, yani na kwamba kuwasifia Yanga si dhambi wala si ubaya na upinzani, yani kwamba Simba na Yanga sio uadui. Mimi kusema mimi Yanga wanacheza vizuri, Yanga wana timu imara, ina maana mimi ndo nitakuwa chawa? Mimi nitabaki kuwa Simba, lakini Simba inapofanya vibaya nitaichapa Simba. Simba ikifanya vizuri
Unaiona Simba yako ikifika katika hatua ya mbali kama ilivyofika fainali ya shirikisho msimu jana?
Kwanza nikushukuru kwa kuniuliza swali kama hilo. Mimi nikwambia katika timu ambayo katika mwaka ambao Simba tutatia aibu tusipojirekebisha mwaka huu. Nakwambia vipi? Katika mwaka ambao Simba itatia aibu basi mwaka huu. Kwa nini? Sisi tunajivunia robo finali. Robo finali ndio kigezo chetu. Sasa nakwambiaje, tusipobadilika hii robo finali hatuipo. Yaani kwanza wa jamaa mimi ninavyoangalia nilivyoangalia wa jamaa mpira wanaocheza wanaweza kuja kutuadhibu hapa hapa.
Benjamin Mkapa machinjioni.
Watakuja kutuadhibu, kwani si tumeona leo mpira kila mtu kaona. Mpira ni mchezo wa wazi bwana, mpira uchezi chumbani. Mpira mchezi chumbani mkajadiliana, kila mtu anaona. Kwa mpira wa leo jamaa alocheza wangekuwa na forward katili. Wangekuwa na yani kwamba wako makini, I say walikuwa wanatuadhibu. Mpira mechi ilikuwa inaisha hapa hapa, tunafungwa 2-1. Na niwaambie tu jamaa wana Simba, niwaambie tu wanachama, niwaambie kwamba Simba tusipoiambia ukweli, Simba tusipopambana kuirekebisha penye mapungufu tukashirikiana, hii timu yetu tutaenda kuipoteza. Robo finali hatutosikia.
Shukrani.